Kaya maskini unafanywa katika hatua mbili. Hatua ya kwanza, wananchi wenyewe katika vijiji na mitaa wanakwenda kupewa elimu kuhusu watu gani au kaya gani zinatakiwa ziingie kwenye mpango. Wakishaelimishwa vigezo ambavyo wanatakiwa waweke vigezo vya umaskini kulingana na mazingira yao. Kwanza, lakini kuna vigezo basic ambavyo tunaangalia: makazi duni, uwezo wa kaya kupeleka watoto wake shule, uwezo wa kaya kumudu angalau mlo mmoja kwa siku. Kwa hizo ni jengo, lakini specific vigezo vinaainishwa na maeneo husika kwa usimamizi wa wataalamu. Wananchi katika mkutano wa hadhara wanabainisha majina ya kaya zinazokidhi hivyo vigezo. Serikali ya kijiji inaenda kuijadili, sawa. Aliyesahaulika anaongezewa, ambaye hafai anatolewa. Inarudi tena kwenye mkutano wa nini, wa hadhara, kutoa orodha ya mwisho. Wale walioorodheshwa na kukubalika kwamba ndio kaya maskini, tunakwenda kufanya kitu kinaitwa nini? Kuwadodosa.
Ukiwa mtaalamu, unatakiwa uwe mtaalamu kweli kweli, ili tuonyeshe utofauti. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza tunaomba radhi, lakini tutaweka mambo sawa na mtaalamu amemsikia, tutaenda kujipanga vizuri.
Tujitahidi sana, hata sisi wasimamizi, wafuatiliaji, wakurugenzi, fuatilieni kuona kama kila level zinatekeleza wajibu wao unavyopaswa. Wakilegalega kule ndio mambo haya sasa, kwanza kupiana mpira huku peleka huku peleka huku peleka huku peleka huku.
Moja ya sekta ambazo sheria zake na miongozo na taratibu zimewekwa vizuri kwelikweli ni TASAF. Zimenyoka hapo, ziko very clear, ni kuzisimamia tu. Sasa nadhani kwa sababu kuna kuelekea kwenye kusimamia, waheshimiwa wakuu wa wilaya na halmashauri zenu, swala TASAF ni swala la muhimu kama ilivyokuwa sekta zingine zozote. Na wakurugenzi, naomba niwaelekeze kutokea hapa. Nataka muende mkatengeneze bylaw ambazo itakwenda kusaidia kugaidi namna ya utekelezaji wa swala hili hapa kuanzia ngazi ya wilaya kwenda mpaka kwenye kitongoji, ili kila mmoja anayehusika ahakikishe ameparticipate kwenye nafasi yake. Uzuri ni kwamba hii TASAF inajitegemea kifedha, yaani sio kama zile zingine ambazo ni lazima mkurugenzi uhahe kweli kweli kupata mapato ya ndani ndio fedha itoke iende kufanya utekelezaji wa hizi activities zake. Fedha zinaletwa, ni sisi tu kuziidhinisha pia zitoke ziende kufanya kitu kilichokusudiwa. Watendaji wapo, tuwasimamie, tutengeneze sheria ambazo zitakwenda kusaidia mpaka kule kwenye kitongoji kule.